Unajua ule Nikola Tesla, ule the greatest inventor, yule aliinvent hadi electricity, kitu inatumulikia saizi, kitu tunaitumia saizi. Usikii in his final years, alidedi akiwa maskini hohe hahe. Unaona hadi kuna time alikuwa analisha ma poultry, anazipea chakula, hiyo ndo kazi ya maana alikuwa anaweza fanya. Unapata? But sasa hii invention yake penye inatumika hatari. Invention yake inatumika huko nje kugenerate billions and billions of companies and unaona? But sasa yeye mwenye aliinvent anatupiliwa mbali. Yaani ni kama wamenunua hiyo nini yake. Inaitwa aje? Wamenunua hiyo nyota yako. So mtu yote mwenye ako na brain asikubali kutumika. Hata kama uko na idea ya kuinvent na kitu na hauna ka kitu, tafuta vile venye hii kitu kwanza utaipea jina yako. Kama unaitwa maybe Otieno Omondi, ha? Invention yako hata kama ni gari, ita hiyo gari Otieno Omondi. Hizi mambo sijui za Mercedes, sijui Toyota, sijui nini. Ukiinvent kitu mpya hapa, nimeona kuna wasee, kuna nikiongea hivi kuna engineer fulani, sijui ni sides gani hizo anatoka, but nimeona ameinvent gari fulani hivi. Hii gari inatumia maji. Unaona, so mimi napendelea huyo msee aite hiyo kitu jina yake, tena jina local. Jina local. Then kama ni deals na nini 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 nini, kusainisha makampuni, soma hizo vitu, pitia. Hii idea tu sikumuuzia wasee. Unaona, ikuwe kampuni yako. Jua yani venye utafanya. Ndio maana wanasemaga knowledge is power. So kama uko na idea ya kuinvent, usibakie tu hapo. Si ndio? We craft hiyo idea yako fiti, then sasa research sasa hizi field zingine. Unaona? Hizi field zingine kama za information, hizi field zingine kama za nini? Mambo na license, mambo na nini, mambo na how to start a billion dollar company. Unaona? Research tu kivyako without using juu wale ma corporate bigi bigi hizo zitakutumia, zitachukua hiyo idea yako, zinaiabsorb, zinakujenga pesa zingine za ujinga na wanakuacha. Unaona, good example ni mtu aliinvent electricity. Ni invention gani ingine inashinda electricity? Juu electricity kuna magari za electricity, kuna unaona? Makampuni zote lazima electricity ndo zirun. So unaona hii invention ni greatest design, huyu msee ndo alifaa enjoy zaidi kwa hii dunia, but the reality is not that way. Reality is different. Unaona? Huyu ni mtu alinyanyaswa, aliteswa. So story yake iliisha vibaya. Usikiga vibaya. Vibaya sana. Hata Pablo alienjoy mti yangu. Pablo alikuwa jambazi na alienjoy. Unaona? So sometimes kama uko na invention usitumike, ama kama unajua you know this, ama you are una feel tu uko tu na power fulani ya kufanya kitu fulani, usikubali kutumika. We trust tu hiyo consistency yako na hiyo kitu unaanzisha from scratch, ita grow. Trust your growth process. Watu wengi huwa wanaepa hiyo growth process, unaona? Juu hii process ya growth huwa ina seem impossible, but it's very possible. Hiyo process ya growth is very possible. Unaona, but kuiona ni ngumu, but after a while utaiona. Unaona? So mi naweza sema wasee wajiaminie na wasikubali kutumika. Juu wasee wanatumika hapa hivi ni wengi sana. Ni wengi. Kuna wasee wengi tu wako na ma talent na manini, but wanatumika tu. Let's say unapata mtu ako na kipawa fulani. Acha nitumie kitu kama, acha nitumie example. Example si ndio vitu watu wanaelewa. Acha ni assume mtu kama Fardosa, si ndio? Fardosa huyu mwenye alitrend. Alitrend kwa ile channel ya Shangazi.
Unaona? Ule msee anajiita shangazi. So Fardosa angefunguliwa channel yake, account yake ya maybe TikTok nini nini, huyu shangazi ndo angekuwa anapata flowers zote za Fardosa. But hatusemi shangazi ni mbaya, hafai kupata flowers. Anafaa kupata kwa sababu yeye ndiye amemleta kwa limelight. Unaona? Juu hii time ingine nyinyi watu wengine wote mlikuwaga wapi? Nyinyi hamkuona I can use this person to trend. Unaona, maybe shangazi ndo akaona. Unaona? So Fardosa angefunguliwa channel yake angekuwa anatumika. But since ako na channel yake sasa hatumiki kwa sababu hadi hii channel yake sasa inaweza mlipa. So example ya kutumiwa ni hiyo. Sasa wewe unajua tu uko na talent fulani na maybe uko kwa industry fulani, maybe uko unafanyia kazi Citizen TV. Unaona, unafanyia kazi Citizen TV. So na una platform yako individually. Unaona? So itafika hii time kitu inafanyika, then bado unaona watu kwa streets, oh, huyu alikuwa sijui nani mkubwa kwa hii dunia, oh, huyu sijui alikuwa a good what what, oh. Hizo ndo mavitu zenye huwa zinaingilia kati na hazifai msee. Unaona hizi ni matime za kuchangamka na kuinvest on yourself. Unaona, ukifanya kitu hata kama unafanyia mtu kazi, kwa unajua hii kitu mimi na invest aje on myself kwa hii kitu, what am I benefiting apart from the monthly salary? What am I benefiting? Am I building my skills? Unaona, emotionally niko aje, unajidrain. Unajua unaweza pata unafanya kitu yenyewe like unapata salary, yes, but a lot of energy is drained. Unaona, unapata unatumia energy ingine mingi, like hiyo energy yenye umetumia it's worth 100,000 na salary yako umelipwa 50 Gs. Unaona umeibiwa half of your energy. Hiyo ni example. But Nikola Tesla vile tunabonga hivi alidie very poor na ni mtu alikuwa na brain zaidi.